Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Unavyoambiwa klabu ya soka ya Simba ni moja kati ya klabu kubwa sana barani Afrika. Ni moja kati ya klabu ambayo ina fan base kubwa ndani ya Tanzania, nje ya Tanzania. Tukiongelea mambo ya fan base, yani upande wa mashabiki na washabiki Tanzania hata ulimwenguni kote, tumeshuhudia kupitia ukurasa wao wa Instagram waliweza kuposti mashabiki kutoka kule Uholanzi wakiwa wanaishabikia klabu hiyo. Lakini kwa upande mwingine, story inayotuleta hapa mezani ni kuhusiana na ligi ya mabingwa, ambapo tunaona ligi hiyo inaanza kutimua vumbi siku si nyingi, yani tukiongelea mwezi wa 11 ndio ratiba rasmi ya kutimua vumbi mashindano hayo, na tunaona klabu ya soka Simba ndiyo wawakilishi katika nchi ya Tanzania, kwa sababu tuliona waliweza kutwaa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara, ndiyo maana wanaenda kushiriki ligi ya mabingwa. Sasa kimbembe kinakuja, ni timu gani watakutana nayo? Kwa sababu tumeshuhudia timu nyingi sana zikifanya vizuri, tunaona ni moja kati ya timu kubwa sana. Sasa unavyoambiwa moja kati ya timu ambazo kwa sasa zitaenda kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika ni timu ya Al Ahly, Kaizer Chiefs, Pyramids kutokea kule Misri, kuna klabu Afrika hii kutokea Tunisia, vile vile kuna Zamalek, kuna Orlando Pirates kutokea South Africa, kuna Wydad Casablanca kutokea kule nchini Morocco, bila kusahau kuna TP Mazembe kutokea Congo, kuna AS Vita kutokea Congo, kuna Esperance ya Tunisia kutokea kule Tunisia, kuna MC Alger kutokea Algeria. Kwa hiyo tunaona ni timu nyingi sana ambazo zimefuzu kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo huenda klabu ya soka Simba ikapangiwa timu yoyote ile ambayo inafanya vizuri, kwa sababu ni mabingwa. Kwa hiyo bingwa lazima acheze na bingwa mwenzake ili tumuone nani ambaye anastahili kuwa bingwa, kwa sababu tunashuhudia ligi hii itakuwa na mizunguko mitatu. Yani tutashuhudia mzunguko wa kwanza utachezeka mchujo wa mtoano, kisha utakuja mzunguko wa kwanza. Mzunguko wa kwanza huo utachezeka, timu itakayotoka basi itaenda moja kwa moja katika klabu bingwa bara, katika kombe la shirikisho, lakini timu ambayo itapita itaenda katika hatua ya makundi, yani hatua ya pili inayofuata mashindano haya ya klabu bingwa barani Afrika. Na hapa tutaona timu nne zitakuwepo katika mashindano haya. Tukishuhudia timu nne, timu mbili zitapita kwenda robo fainali, kisha robo fainali ikimalizika, basi tutashuhudia nusu fainali na kisha fainali. Basi tunaona watu wengi wa klabu ya soka ya Simba wanasubiria kuona kimbembe hiki cha mtanange huu wa klabu bingwa barani Afrika kitakuwaje. Lakini kwa upande mwingine unauambiwa timu ya soka Simba imeweza kuweka rekodi katika mashindano hayo ya klabu bingwa barani Afrika, tukiwa bado hatujaanza mashindano, lakini tayari klabu hiyo imeweza kuweka rekodi. Unapoambiwa cha kwanza, Simba imeingia katika orodha ya vilabu 10 vyenye mashabiki wengi barani Afrika. Unapoambiwa moja kati ya vilabu ambavyo vina mashabiki wengi barani Afrika, basi Simba hutoacha kuitaja kutokea Tanzania. Kwa upande wao Simba wamo. Tumeona timu nyingine ambayo ina mashabiki wengi barani Afrika, kuna Al Ahly ya kule Misri, kuna TP Mazembe wanakamata nafasi ya pili wao, kuna Asante Kotoko ya nchini Ghana, kuna Esperance ya Tunisia nao, kuna Kaizer Chiefs, kuna Enyimba ya Nigeria, kuna Masandawana ya South Africa, bila kuwasahau Simba Sports Club. Wao wapo katika top 10 ya vilabu vyenye mashabiki wengi barani Afrika. Kwa hiyo tunaona Simba kutokana na fanbase yao kuwa kubwa, basi wanahitaji kufanya vizuri katika mashindano hayo ya klabu bingwa barani Afrika ili kuhakikisha kwamba wanawapa burudani mashabiki. Kwa upande wa tambo za Haji Manara, tulimsikia aliweza kusema kwamba wao kwa upande wao klabu bingwa barani Afrika ndiyo mashindano ambayo wanaangalia kwa jicho la tatu, lakini kwa upande wa ligi kuu Tanzania bara washamaliza, yani wao ni mabingwa mara 10 mfululizo. Tumeona washaanza kuchukua mara tatu na wanasema kwamba zimebakia mara 7, yani back to back. Ndio mbwembwe za Haji Manara hizo katika ligi ya kuu Tanzania, bila kusahau ligi ya mabingwa barani Afrika. Na target yao kwa msimu ni kufika hatua ya makundi kisha kufika mpaka fainali, kwa sababu tulishuhudia katika msimu wa mwaka 2018 2019 Simba chini ya wakina Okwi waweza kufika mbali sana, na tuliona kikosi hiko kilikuwa kikinolewa na Patrick Aussems kabla ya kuja kutimuliwa mwanzoni tu mwa msimu mpya ulipoanza, ambapo tulishuhudia mikoba yake imeweza kurisiwa na kocha anayefahamika kwa jina la Steven Van der Beek. Lakini kwa upande mwingine tunaona Simba Sports Club kwa sasa ina wachezaji wengi wazuri kama wakina Larry Bwalya, Miquissone, Chama, Morrison, Chris Mugalu, Meddie Kagere, na tunaona safu hiyo imeongezeka kuwa na nguvu ya ushambuliaji sana. Kwa hiyo kama ulikuwa na sambamba, tuambie kwa upande wako, je, wewe kama ni mshabiki wa Simba unatamani kuona unapangiwa na klabu ipi barani Afrika? Tuambie katika session ya maoni. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.